Nini? Maana yake nini? Alikuwa anafanya nafasi ya nani? Ya Mungu. Yaani jambo ambalo unatakiwa umuite Mungu, umshushe Mungu ashughulike nalo, wewe ndio unaanza kuwaza. Unawaza, unawaza mpaka kichwa kinapasuka. Utapata suluhisho? Hulipati. Upati suluhisho, naomba nikwambie. Utawaza na kuwaza na kuwaza na kuwaza, hutapata suluhisho. Omba. Omba. Halafu toka hapo una amani. Naomba mpaka uone matokeo. Tumesoma hapo andiko jinsi Elia alivyokuwa anaomba. Hivyo mnakumbuka wakati anaomba mvua inyeshe? Eh? Alikuwa anaomba, anatupa watu muangalie. Hamna kitu mzee. Piga kabisa. Hamna kitu. Hakati tamaa sema, sasa naona Mungu hii mvua iliyoenda ameikatalia. Omba. Bwana Yesu asaidie sana. Omba. Wafilipi 4:6-7. Sasa hiyo mimi nafungua hapa Yeremia 29:12. Wafilipi 4:6-7. Andiko very common.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Ehe. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, katika kila, hajaacha lolote lile, lolote lile, usali, uombe. 6.
Nasema na haja zenu zijulikane na Mungu.
Na haja zenu zote, haja zenu zote zijulikane na nani? Na Mungu. Haja zenu zote zijulikane na Mungu. Mwaka mpya tulikuwa kijijini. Tulikuwa kijijini. Mungu tulikuwa tunashukuru Mungu. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nakitamani na Mungu akanipa. Ila sasa nikawa naona yani mbona kama kushukuru hiki kitu sio. Nikaacha. Sikushuhudia. Lakini kiliendea kunisumbua, kiliendelea kunisumbua. Wewe unakiona ni cha kawaida, lakini kama umemuhusisha Mungu, kama umemuhusisha Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu amekusaidia. Kwa nini usijivune juu ya jambo hilo? Kwa hiyo nikajifunza kwamba chochote kile kumbe unaweza kumwambia Mungu, Mungu akafanyaje? Akakusaidia. Mimi wakati niko China, wakati naenda, nilienda nina kompyuta nzuri ila simu sikuwa nayo nzuri. Kwa hiyo nikasema sitanunua kompyuta ila Mungu anisaidie ninunue simu nzuri. Majukumu ya kibaba yakawa mengi. Nikashindwa. Nimetoka chini, yani ninaumia kweli, nimeshindwa kununua simu nzuri. Nikaishia kununua Oppo. Oppo. Hadi watu mmecheka. Oppo. Ndio nikaja nayo. Lakini nikasema, lakini nikaendelea kuugua, nikasema Mungu naomba unisaidie nipate simu nzuri nayo itamani. Simu nilikuwa naitamani ilikuwa Samsung S25 Ultra. Samsung S25 Ultra. Ilikuwa ina bei ilinishinda. Ilinishinda kwa kweli. Nikawa sina hela ya kununua. Lakini nikawa namuomba Mungu. Mungu alinipa muujiza mwaka jana mwezi wa 6 nikapata ofa kwamba mimi niongezee milioni 1.5 tu afu nipate ile simu. Wakati huo ndo zimetoka, zilikuwa kwa kule walikuwa wanaziuza milioni 4 version ya Kichina. Kwa nikalipiwa milioni 2.5, nikalipa mpaka leo naimiliki. Kwa hiyo nikafurahi, nikasema kumbe Mungu ukimlilia hadi kwenye mambo haya ambayo sisi tunaona ya kijinga jinga, sema hadi simu. Sasa we hebu fikiria hiyo hatua. Yaani hadi huna simu unawaza nitapataje simu, ufanyeje? Uombe. Huna nguo unawaza nipateje nguo? Omba, Mungu nipe mavazi. Mungu nisaidie nipate mavazi. Omba. Yaani chochote kile wewe ufanyeje? Uombe. Chochote kile omba. Wapendwa, omba chochote kile, omba. Msijisumbue kwa neno lolote. Unajua wapendwa, haya ni maneno ya Mungu yametiwa uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kushukuru. Na haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Haja zenu, haja zenu, chochote kile unachokitamani kwenye nafsi yako, Mungu afanyeje? Akijue. Sasa Mungu tunajua anaangalia nini?
Moyo. Ndiyo, sasa watu wao wanasema si Mungu anaona. Haiko hivyo. Hadi ufanyeje? Uombe. Na naomba nikwambie hivi. Wakati uliopita tulijifunza hapa utukufu unaodumu. Mnakumbuka hilo somo? Tukasema moja ya vitu vinarudisha watu nyuma ni nini? Kiburi, si ndio? Sasa naomba nikwambie hivi, asiyeomba ni tafsiri ya kuwa na kiburi. Asiyeomba. Hapa tumesema kuomba kunashusha nguvu ya kimungu na msaada wa kimungu. Manake we usiyeomba, manake huna haja ya nini? Ya msaada wa Mungu. Kwa unajiweza wewe mwenyewe. Hapo manake nini? Una kiburi. Tafasiri sahihi. Cross multiplication kwa mbili mbili kwa mbili nne. Huombi, una kiburi. Kwa sababu unajiona unaweza kwa nguvu zako. Lakini kama kweli unamtegemea Mungu na wewe ni mnyenyekevu, lazima uombe. Ndio hiyo Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa neno lolote kwa kufanyaje? Kwa kusali. Yeremia 29:12 afu 33:3. Hiyo 33:3 unaweza kuitamka. Yeremia, nimesema Kiingereza. Yeremia
29
29:12.
29:12 imeandikwa, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Hebu rudia.
Yeremia 29 kuanzia mstari wa 12. Nanyi mtaniita,
Mstari wa 12 peke yake.
nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Umeona hicho kitu? Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitafanyaje? Nitawasikiliza. Kwa hiyo kumbe Mungu anasikiliza kile ambacho tunafanyaje? Tunamuomba, sio kile ambacho tumetamani afu tumekaa nacho. Wapendwa, tunataka tupate matokeo makubwa, lazima tuanze kumshirikisha Mungu hata kwa vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Vile vitu ambavyo wewe unahisi havihitaji maombi, vipige maombi hivyo. Vipige maombi. Unataka mbuzi wako wazae mapacha, omba. Yaani usipuuzie. Kwa nini azae mmoja mmoja? Omba wazae mapacha. Unataka ng'ombe wako waongezeke, sijui wawe wangapi. Yaani ni kama mtoto ambaye kila siku nampa 500, 200, 100, 500, 200, 100. Hawezi kuomba 10,000, anaitwaje? Sasa ndio kama sisi tumeridhika na hapo tulipo tu, tumeridhika na hapo tulipo tu, tumeridhika na hapo tulipo. Hatuombi mambo makubwa kwa sababu hatujui kama Mungu anaweza kufanya vitu vikubwa. Hatujui. Lakini kupitia kumuita Mungu, kupitia kuomba Mungu, kupitia maombi, Mungu anatuitikia, anatuonesha mambo makubwa, mambo magumu ambayo hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kunashusha nguvu ya Mungu, kunamshirikisha Mungu kwenye hayo mambo, na lazima tupate matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka. Namba 5. Namba 5. Kupitia maombi unaisikia na kuitambua sauti ya Mungu. Kupitia maombi unaisikia na kuitambua sauti ya namba ngapi? Kupitia maombi unaisikia na kuitambua sauti ya Mungu. Naomba nikwambie kwamba sauti ya Mungu sio ile tumeona kwenye movie ya Yesu kwamba wewe ni mwanangu mpendwa, sikilizeni. Sauti ya Mungu ni njia ambayo anatumia Na kuitambua kupitia maombi, unapata nguvu ambayo inakuwezesha kuisikia na kuitambua sauti ya nani? Sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu anatupa maelekezo kwa kila kitu. Kila kitu ambacho tunakifanya lazima tupate maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukifanya kwa ufahamu wako utakwenda kinyume na hautafikisha, hautafanikisha. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima ujue kuitambua sauti ya Mungu. Mungu anaweza kutoa sauti yake kupitia mahubiri kama haya, akasema na wewe. Sasa utajua hii ni Mungu amesema na mimi. Utasema mhubiri wa leo alikuwa anakusema na kuchapa. Mhubiri wa leo nimemuona, yani kama vile neno aliniandalia mimi. Kumbe ni sauti ya Mungu. Badilike. Hebu muone huyu. Unasema mhubiri amekuambia somo wewe, alikuwa anakufahamu. Kumbe ni sauti ya Mungu. Sasa wewe ambaye sio muombaji ndiye anayesema kwamba mhubiri amefanyaje? Ameniandalia mimi somo. Lakini mtu muombaji atatambua kwamba huyu ni Mungu anasema na mimi. Mungu anasema na mabadiliko ya maisha yangu. Mungu anataka aniweke mahali pazuri. Bwana Yesu asaidie sana. Kupitia maombi unapita. Tumesema mwanzo kwamba Mungu anashughulika hadi na nini? Na masikio. Sasa ni masikio ya kiroho. Huu ni mfano wa masikio tu. Yeah? Unaweza kupata masikio ya kiroho mazito kama ya kwangu haya ya kidunia. Zamani walikuwa wananitagia na masikio. Utotoni ule unajua majina yale nickname. Kwa hiyo sauti ya Mungu sio audio, nimesema sio ile sauti. Yaani wewe unategemea huko kwa unasikia hata watumishi wa Mungu anasema Mungu ameniambia, Mungu amesema na mimi nikwambie hivyo. Usifikiri akiwa anasema sasa mchungaji, nataka nikwambie neno, nende uambie watu wako. Haiko hivyo. Sasa ili ujue ikoje, omba. Fanyeje? Omba. Omba Bwana akutengeneze uwe katika namna nzuri ya kuisikia na kuitambua sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Kwa sababu Mungu kila siku yuko kutuelekeza, kutufahamisha njia tunayopaswa kuendea nayo. Sasa wewe utaijuaje kama husikii Mungu? Omba, maombi. Maombi, Zaburi 32:8. Hebu soma.
Zaburi 32:8 imeandikwa, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea,
Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea.
nitakushauri,
Nitakushauri,
jicho langu likakutazama.
jicho langu likikutazama. Sasa wakati huo anakushauri, wakati huo anakuonesha, hapo wewe ndipo wewe usikii. Sasa unaona changamoto ile, utapata matokeo makubwa kweli. Hujui kuitambua sauti ya Mungu, hujui kutofautisha hii sauti ya Mungu. Paulo anasema naliona mlango unaonifaa sana, lakini wakawepo wengi wanipingao, si ndio? Yaani anaona mlango huu ndio unaofaa, lakini wakawepo wengi wa kufanyaje? Wa kumpinga. Sasa atapata na nani? Ataachana na hao wengi wanaompinga, atapata sauti ya nani? Ya Mungu. Nilikuwa namueleza mke wangu siku moja, Mama Sesi, Mungu ambariki. Nilikuwa namueleza mke wangu, namwambia wakati napewa mafunuo ya kumuoa yeye, tayari mimi moyoni mwangu kulikuwa na mtu ambaye nimependezwa naye nimuoe. Nilikuwa chuoni mwaka wa pili. Kuna dada mmoja, mimi nilikuwa naongoza kitengo cha uinjilisti, yeye anaongoza kitengo cha intercessory, maombi. Alikuwa muombaji sana. Unajua ukiwa muombaji sana Sasa za kutaka kuwasilisha dhamira yangu, nikapata likizo, nikasema kabla sijamwambia nikaongee kwanza na wazazi wangu, tukikubaliana nije nimwambie. Alikuwa ni Mnyakyusa wa Mbeya. Semeni Bwana akubariki sana. Sasa nimekuja kuongea na wazazi wangu, wakasema kama una amani ya moyo wako basi wewe fanyaje, endelea. Sasa niko likizo, nataka likizo ikiisha nirudi chuoni, nimuite sasa nimwambie bwana binti, kuna 1, 2, 3. Kabla sijaondoka, mchungaji ananiambia nina mpango hujaondoka nikupatie semina hapa ya siku 3. Nikasema sawa. Tena huo ndio wakati mzuri tunautumia ni chai kwa Bwana. Sisi kanisa tulikuwa tunasali kijiji kingine. Wale wenyeji wa wilaya ya Butiama tulikuwa tunakaa barani tunasali Sirori Simba. Kuna umbali. Kuna umbali. Sasa nikachukua virago vyangu nikaenda nikakaa pale Sirori Simba, nakaa kanisani. Nahudumiwa na kanisa. Natoa semina pale. Sasa baada ya semina mchungaji akanibeba kwenye pikipiki yake ananirudisha wapi? Nyumbani kijijini kule. Sasa kwenye maongezi akaniuliza, hivi wewe umepanga kuoa wakati gani? Nikamwambia nimepanga nioe baada ya kumaliza chuo, nikipata kazi naoa, sitaki kuchelewesha mambo. Akasema, hivi unajua mwanamke ambaye unapaswa kuoa? Nikasema nimwambie kwamba tayari hapa mambo au nimsikilize kwanza. Nikasema ngoja nimsikilize. Nikasema hapana. Akasema sasa wewe mwanamke unayepaswa kuoa lazima awe na sifa tatu. Akazitaja pale. Ilikuwa funguo langu, sije nikakutajia ukakomaa nazo kumbe sio zangu. Nimekwambia sauti ya Mungu inakupa nini? Maelekezo. Sasa maelekezo yangu yanaweza yasiwe kama yako. Mimi naweza kusema hapa ukaachana hata na mchumba wako bure. Kumbe yeye sio mama Sesi. Kwa hiyo kwenye zile sifa tatu alizosema, yule niliyekuwa naye akapungukiwa. Akafanyaje? Akapungukiwa. Sasa nikabaki katikati, nifate moyo wangu au la mchungaji? Sasa kati ya vile alivyoniambia, yani yule kumpata mimi ilikuwa inanipa kazi sana. Sasa nikamuuliza, sasa baba huyu uliyemsema nitampata?